Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, baadhi ya mataifa ambayo yameshiriki katika kumwangusha aliyekuwa rais wa taifa hilo la Syria, ambapo inatajwa kwamba baadhi ya mataifa hayo ni pamoja na Marekani, lakini pia Uingereza nayo pia inatajwa na nchi ya Israel. Wakati huu Israel inapata wasiwasi juu ya Urusi, hasa kuelekea katika eneo hilo la Syria. Changamoto kubwa iliyobaki kwa Israel ni Urusi. Urusi inazidi kuimarisha udhibiti wake nchini Syria, na hali ya kisiasa kijiografia inazidi kubadilika sana na kuleta changamoto kubwa kwa Israel. Moscow na Hayat Tahrir al-Sham HTS, mrengo unaotawala hivi sasa nchini Syria, wanaendelea na mazungumzo ili kupata umiliki wake wa kijeshi katika eneo hilo. Ushirikiano huu wa kimkakati unatarajiwa kuimarisha uwepo wa Urusi katika kambi muhimu za kijeshi huko Latakia na Tartus, kuhakikisha kuwa vikosi vya Urusi vinaendelea kufanya kazi licha ya mabadiliko ya mienendo ya kisiasa. Lakini HTS wanaona kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa na umuhimu wa kuwepo ndani ya Syria. Hata hivyo, vikosi vya Urusi mpango wake ulikuwa ni kupambana na waasi. Hata hivyo, wakati huu Israel inaonekana ndio changamoto ya kundi hilo la HTS, na wakati huu pia ikiungwa mkono na Marekani ambayo imeongeza wanajeshi wake kutoka 900 hadi 2000, lakini pia wanajeshi wa Israel ambao pia wameamua kufanya mashambulizi katika miundombinu ya silaha za nchi ya Syria ni moja kati ya changamoto ambazo kundi la HTS linaiona, na kitendo cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema kwamba atahakikisha hataondoa majeshi yake katika eneo la Buffer Zone ambalo Umoja wa Mataifa umetoa amri ya kuondoka kwa majeshi hayo, lakini pia kuendelea kuwepo katika baadhi ya maeneo nchini Syria ni moja kati ya changamoto ambazo bado uongozi wa sasa wa HTS unakumbana nayo. Lakini Urusi inaonekana ni kama vile imekuja tofauti. Urusi na Iran ni moja kati ya mataifa ambayo yanashirikiana, na hata katika wakati wa mapambano dhidi ya kumtetea Bashar al-Assad, mataifa hayo yaliunga mkono upande wa Assad licha ya kuondolewa madarakani kwa Assad, lakini ni kutokana na nguvu kubwa ambayo imetumika. Hata hivyo, Urusi inasema kwamba haikushindwa huko nchini Syria, lakini iliamua kufanya maamuzi magumu, na baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni kutokana na vita vyake vinavyoendelea huko nchini Ukraine, baada ya Ukraine kuamua kurusha makombora ya masafa marefu ya makombora kutoka nchini Marekani na mengine yaliyotoka nchini Uingereza. Hata hivyo, Marekani ambayo iliunga mkono waasi huko nchini Syria kutokana na baadhi ya taarifa zilizotolewa, iliunga mkono pia Ukraine kutumia makombora yake ya ATACMS na Uingereza nayo kukubali kutumiwa kwa makombora yake ya Storm Shadow kuishambulia moja kwa moja nchi ya Urusi. Na hivyo Urusi kwa wakati huo ilikamua kupambana kwanza katika taifa lake, na hivyo ikatumia nguvu kubwa ndani ya taifa lake, na wakati huu sasa inatengeneza mkakati muhimu wa kuweza kurudi tena kurudisha vikosi vyake huko nchini Syria na hasa katika kambi zake muhimu za Latakia pamoja na Tartus. Hii inatajwa kwamba ni changamoto kwa upande wa Israel ambayo iliamini kwamba kama itamiliki eneo la Buffer Zone, lakini pia ikiwa itaharibu miundombinu ya silaha za nchi ya Syria, ni wazi itaweza kuhakikisha kwamba makundi yanayopata silaha kutoka nchini Iran kama inavyoamini, hasa makundi ya Hizbullah, lakini pia kundi la Wahouthi kutoka Yemen na hata kundi la wapiganaji wa Hamas kutoka Gaza hawataweza tena kupata silaha, kwani na hata wakiwa katika milima ya Golan itakuwa ni rahisi kuona ni namna gani usafirishaji wa silaha kuelekea katika makundi hayo ya wapiganaji huko Mashariki ya Kati. Hili sasa linakuwa ni changamoto nyingine kwa sababu inaonekana Urusi ipo moto kwa ajili ya kuona kwamba maeneo yote ya Syria yanakuwa huru, na hata rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alitoa taarifa yake siku za hivi karibuni akisema kwamba Israel inapaswa kuondoa wanajeshi wake katika eneo la Syria, lakini pia haipaswi kufanya mashambulizi tena katika nchi hiyo, kwani inavunja sheria za kimataifa. Kadhalika ni ujasusi wa Urusi ambao umebaini kwamba mpango wa mataifa hayo matatu, ingawa yametajwa mataifa mawili ya Uingereza pamoja na Marekani, Ni kufanya mashambulizi katika kambi zake za Latakia pamoja na Tartus huko nchini Syria. Lakini Urusi inasema kwamba imejipanga kuhakikisha hilo linashindikana, lakini kuhakikisha wakati huu kwamba inakaa meza moja na utawala mpya wa Syria wa HTS kuona ni jinsi gani wataweza kupambana na Israel na hata makundi ya wapiganaji ambayo yanaungwa mkono na mataifa hayo ambayo ni Marekani pamoja na Uingereza na hata Israel yenyewe. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.